Wagonjwa. Alafu unapata kuna saa zingine wakati mchungaji anaanza tabia kutembelea waumini, tena wanaanza kulalamika, our pastor is too much into our houses. La kwanza. Jambo la pili, hatujui kama walijua ama hawakujua wewe ni mgonjwa. Pia ukiwa mgonjwa na usitume ripoti, inamaanisha kwamba labda hawajui. Number 3, ukiona kanisa labda hawakutembelea ukiwa mgonjwa, inategemea pia na relationship yako ama how if unajua kuna mtu anakuja tu kanisani anakaa na nyamaza, anakuwa ni kama mgeni, hajulikani, anakaa kama mgeni tu.
Hata hajulikani.
Yaani wakiita wamama wabaki nyuma nyuma, wewe ni wa kwanza, pochi kwa mkono unatoka.
Wa kutoka. Ndio.
Wakisema watu wakae chini tuongee, wewe wa kwanza umetoka. Wakifanya kitu unatoka. Lakini ukiwa na issue unataka ushughulikiwe. Kanisa is not, church is not like chama whereby ulikuja sasa pia tukuje kwako. It doesn't work like that. Kwa hivyo jambo la kwanza, popote ambapo na join church yoyote ambapo na join, najua nauliza, najibu kwa watu wengi, kwa niaba ya watu wengi, sio tu huyu dada.
Okay.
Tafadhali, tafadhali become a family. Become part of that church. Participate. Whereby hata ukikosa kukuja hata kama si mgonjwa, people will be concerned, hey, hatujaona George leo. George yuko wapi?
Yeah.
Si kwa sababu uko mgonjwa, lakini watajua kwamba huyu mtu yuko wapi. Jambo la pili, ukienda church alafu ukiingia mahali pale unaanza kupata uncomfortable. Lack of peace in anything or in a matter.
Kabisa, ndio.
It is the first signal that God is not there or you are not supposed to be there.
Yes. Yes.
Leave the place immediately.
Amen. Asante.
Naam.
Now, Pastor, okay, wacha tuchukue simu nyingine moja.
Naam.
Wacha tunaweza tukachukua simu nyingine moja. Milele FM, hello. Sasa ukipiga simu tafadhali utapunguza sauti ya redio. Ukipiga simu punguza sauti ya redio tupatane. Niota niki, okay. Kama umekosea rafiki yako ukamsamehe na yeye hataki kukusamehe, shida iko kwa nini?
Ukimsamehe na amekataa kukusamehe, wewe tayari ushahesabiwa haki, achana na yeye, itabaki juu yake.
Ndio. Yeah, you move on. Asante.
Naam.
Niliota my aunt amechoma sahani yangu mpaka ikawa jivu, ni kama ni mbaya. Pray for me, Ruth. Ati sahani
Amesema tumuombee, hajasema, hajauliza utafsiri, amesema tumuombee. Unajua inamaanisha ni kama huyo, na unajua sasa kitu kingine, unajua mambo ya ndoto saa zingine inaletanga pia uadui. Unapata kama unachukia mtu, unapata ndoto ambazo unaota kuhusu mtu pia ni mbaya.
ni mbaya.
Kwa hivyo unashindwa kama ni shangazi yake ama ni adui anachukua. Unajua shetani vile anafanya, anavaa mwili wa mtu ambao unamjua kusudi akupiganishe. But mtu akichoma sahani yake inamaanisha anajaribu kuharibu your source of income. Somebody is dealing with your source of income. So just pray that your source of income will be stable and it won't be affected.
Amen.
Amen.
Kuna mama anaitwa Rhoda ametujibu after kusema kwamba tutakuwa tunafanya intercession kwa sababu ya watoto.
Naam.
Hata naona time zetu ndio hizo.
Naam. Naam.
Mtoto wangu anaitwa Angel. Kila mwezi anapewa injection ya rheumatic fever
Yale tumeongea juu yake tu.
for 1 year, bado anadungwa.
Ile mambo tumeongea juu yake leo, Jehova anamponya leo katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Baby anaitwa Angel.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Haya, haya.
Kuna mwingine ameuliza hapa, is it true that midnight prayers are better than any other prayer?
Yes, yes.
No. Kuna watu wanadhani ya kwamba kuna masaa fulani ambayo ni bora zaidi ya kuomba kuliko masaa mengine. Na ndiposa wengine wamefundishwa kanisani wakiweka mpaka alarm. Wanaamuka wanasema warfare prayers naomba kuanzia saa 6. Ati sababu ndio wakati wa chawi wanaamuka kuomba. Sasa wewe pia ni mchawi mwingine mnaamuka kuanza kubishana.
Si una wa counter.
How?
Wao si wameamka saa 6. Tuseme tu, tuchukue kwa mfano tu.
Is this war physical or spiritual?
Na ngoja nipeane mfano.
Naam.
Sasa wanaamka tuseme saa 6, saa 8 huko, wanazunguka na uchawi wao.
Naam.
Sasa na wewe you counter, unaamka hayo masaa. Nyinyi mnanirushia mishale na mimi nawarushia
Jambo la kwanza, nani alikuambia saa hizo wameamuka? Uliona wapi wakiamuka saa hizo?
Inaaminika kwamba hayo ndio masaa ya wachawi.
Inaaminika hiyo ni masaa ya wachawi. Na sasa maandiko yanasema Mungu huwapa usingizi wale awapendao ili walale kama watoto.
Yes. Ndio.
So the most important thing is know your position in Christ. Mimi dadangu, acha nisikudanganye. Ulikipigia saa 6 za usiku, nimelala kama mtoto mchanga. I'm sleeping because I'm resting in the Lord.
Yes.
Waende kwa page yangu ya YouTube na imeandikwa Imeandikwa tu Bonface Makanda, watafute message nimeandika "Resting in the finished work of Christ."
Yes.
There's no time that is special for prayers than another time. Sa the same way God responds to maombi ya saa 2 is the same way God anarespond kwa maombi ya saa 3 mpaka hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuna times. The only reason maybe unaweza kuniambia kwa sababu umeamka kuomba usiku ni kwa sababu number one, you just felt you wanted to be in the presence of the Lord that time. Nothing much.
Yeah.
Number two, maybe that's the time iko quiet, hauna disturbance, ama labda kama ni mtu wa watoto hawakusumbui, hawakusumbui.
Yeah.
Lakini you can imagine dadangu, kama umeoa ama umeolewa na labda bahati mbaya mume wako ni wale ambao hawajaokoka, na sasa saa 6 usiku labda mzee ndiye anataka kukula na wewe ndio unasema saa hizi ni time yangu ya maombi, naenda sitting room, intercessory.
We. Ndio unaamka. Yeah, it does.
You know what that kind of madness is this? Sasa umeenda sitting room, mzee naye ako kwa bedroom kupigana vita, mzee naye ako bedroom peke yake, anapitia mkono huku haoni, anapitia mkono huku haoni.
We, kupigana vita.
Alafu sasa kikiumana unaanza, "Pasa, ndoa yangu imeharibika, niombee."
Wow. Niombee. Na wewe ndio uliharibu.
Use your wisdom.
Okay, wisdom. Asante. Then kuna mama ambaye anaitwa Rose anasema yuko Taita anatupata vizuri. Asante sana.
Amen.
Now, a quick one.
Now,
Pastor, what do you say about ladies putting on trousers and earrings?
nothing wrong. Go ahead and put on.
Thank you. Amen.
Amen.
Asante.
The only thing I can say, dress modesty. Na hiyo nadhani inafanana na hii yenye mtu ameuliza kama wanawake wanaruhusiwa kuhubiri kanisani na kuvaa.
Asante.
Kuna mtu ameuliza, are women allowed to preach in the church? Maana Paulo anasema wanawake wanyamaze kanisani. Paulo amesema alikuwa na address kanisa la Korintho ambalo lilikuwa na issue na conflict, and when he was dealing with that thing alikuwa anaongea huko na wanawake nao walikuwa anaongea huko, akasema wanawake nyamazeni.
Yes.
It was a direct addressing to them wanyamaze.
Yeah.
Na hivyo Biblia imesema wanyamaze, haijasema wasihubiri, imesema wanyamaze tu, wanyamaze. Lakini sasa Biblia inasemaje kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28?
Nitawamiminia.
Biblia inasema kwamba nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wacha nisome tu.
Yeah.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu watatoa maono. Kutabiri ni kufanya nini? You are preaching. But the preaching is not standing and talking. Preaching is living. Because kutoa maneno should be the last thing in a preaching. Mahubiri should be your life, the way you walk, the way you live.
Yes.
That is the preaching.
Yes.
So nataka kusema hivi authoritatively, without compromise, without fear, without being intimidated, women are permitted to preach.
Yes. Kabisa. Hallelujah.
Wanawake wakati sasa kuhubiri ni kufanya nini? Kuhubiri ni kupeleka habari njema. Yesu alipozaliwa, nani alikuwa ameenda kuona kaburi la Yesu?
Yes.
Ni wanawake. Na wakatoka huko wakiambia watu, hey, hayuko tena kaburini, amefufuka.
Wanawake. Amefufuka.
What were they doing? They were preaching.
Yes. Thank you. Asante.
Wanawake preach. Na trouser vaa, lakini sasa kuna zile, unajua hapa kuna tatizo, kuna zile unajua wanawake wengine wanavaanga vitu zingine, dadangu, ukutana naye ni kama sausage.
Preach. Za maajabu.
Sasa dress modesty. Kwanza wakati wa baridi jameni, msusu hii. Nimeacha hiyo.
Ya, okay, tumeacha hiyo.
Tumeacha hiyo.
Tuchukue simu moja 0733936000, 0700936000. Nataka tuweze kuchukua hii ndio tuweze kuanza kuzawadi washindi wetu. Milele FM, halo. Milele, halo. Yes.
Mzuri sana.
Safi. Sawa.
Okay, sawa.
Haya. Jackson, sawa sawa. Engineer Ole Naiboi.
Naam.
There are issues some and the Bible reflects. One, kwa nini tuna imani ya kuvaa magunia na kujipaka jivu ili kutubu ndipo tusamewe dhambi? Hiyo uliaddress.
Hiyo niliaddress. Kwa hivyo ndugu engineer, enda kwa either kwa page yangu Bonface Makanda ama YouTube ama ya dada Mama Eva, Mama Taifa Evah Mwalili,
Uliaddress hiyo. Yeah. Yeah. By the way, yes, mchungaji, endelea.
angalie kuna tumeandika pale kuhusu kitu kinaitwa toba.
Toba.
Angalie pale tumeaddress hiyo issue.
Yeah. Na haya mambo yote ambayo tunazungumza hapa, kwa sababu ya time hatuwezi tukamaliza.
Naam.
Ukifuata page ya Milele FM utapata pale. Ukifuata page yangu Mama Taifa utapata pale, Bonface Makanda utapata pale.
Yes.
Ukisubscribe kwa YouTube channel zetu utapata pale, YouTube Milele FM, YouTube Pastor Bonface Makanda, YouTube Mama Taifa, subscribe utapata vyote pale.
Naam.
Alafu number 2, swali la engineer.
Naam.
Tunashiriki meza ila hali hatutambui kuzungumza kwa ndimi. Sasa hapo kuna vitu viwili. Kushiriki kwa meza na kuzungumza kwa ndimi. Tongues.
Sasa hapo hiyo swali ni ndefu, labda tunaweza kuiguzia juma lijalo.
Ni ndefu, ndio. Yeah.
Tutaimark mahali, maana kuanzia, unajua kuanzia juma lijalo tutakuwa tunaongea mambo ya baptism. Na baptism tuko na mambo ya baptism in the body of Christ, fire baptism ambayo ni ya Holy Spirit, na pia kuna baptism in the water ambapo tutaweza kujifunza mahali pale.
Yes.
Maana nimeona hata kuna mtu ambaye ameuliza pia mambo ya ubatizo, akasema baada ya kuokoka ni lazima nibatizwe.
Yeah. Okay. Okay.
Mwingine amesema nilikuwa nimebatizwa kwa kanisa yetu Catholic, lakini nilipookoka wananilazimisha tena nibatizwe kwa maji mengi.
Okay.
Mwingine anasema can somebody receive Holy Spirit before being baptized in water? Hiyo tutaiaddress pia.
So next week tunaanza topic mpya, baptism, ubatizo.
Ya baptism. Ubatizo inamaanisha nini? Na kuna wengine wanasema ubatizo kwa jina la Yesu, wengine wanasema ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
All those things tunaenda kuziaddress from next week.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo naona tutachukua swali lingine tu moja tu, mchungaji, swali lingine moja.
Naam. Naam.
Acha tuangalie katika fan page ya Milele FM, eh? Ama kama upande wako, sijui upande wako uko vipi. Najaribu kufungua page ya Milele FM hapa, naona sijui kwa nini inanitatiza hapa. Acha tuangalie. Kama upande wako kuna swali unaweza.
Kuna mmoja ambaye ameuliza swali hapa, na si moja actually, ameuliza maswali kama mbili hivi, na acha tuweze kusoma. Swali la kwanza anasema, my question is, how do you handle your parents that has lost hope in life and all she says is about death, and the relationship between me and her is money. If I fail to send her money, she utters curses on me. Like right now, I'm not working because I'm a teacher wa BOM, but tumesimamishwa kazi. So she no longer talks to me about that. So nikimtumia pesa, nisipotuma pesa anadai kujinyonga. I think huyu anamtishia tisha tu.
Wa. Ndio namtisha.
Huyu mama anamtishia tishia tu.
Lakini na juzi tukaongea kuhusiana na laana za wazazi.
Like tukaongea hizo laana za wazazi. Our sister, any curse without a cause cannot work on you. Mtoto ambaye anajaribu kukulaani, hiyo haitafanya.
Ndio.
Na kuna mmoja ameuliza swali hapa, naye ni pastor. Sitataja jina, she's a pastor wa Salvation Army in Nakuru. Anasema, I've experienced some things in our church when they, okay, praise and worship. When they sing in the church, you can think they are going to heaven. But matendo yao ni mabaya sana. Wakishafika nyumbani ni masengenyo. They start discussing others in the church. Na it's one family, surely.
Hey.
Such people, can God bless them?
Sasa haya ndio mambo nilikuwa nafunza, eh?
Naam.
Dhambi za ulimi.
Dhambi za ulimi.
Masengenyo iko pale ndani.
Na vikundi vikundi, umbea.
Backbiting, umbea.
Na hii sana sana hutokezea kwa waimbaji na intercessors.
Ah, kitu gani? Na kwanza intercessor unajua intercessor, ai, intercessors nawapenda.
Wanajifanya wanataka kuombewa, wanasema by the way tuombee ndugu fulani, pastor fulani.
Yeah. Tuombe ndio.
Kuna gari fulani amekuja na hii gari ikifika usiku inakulanga nyasi. By the way tumuombee na hii gari.
Na hii gari tumuombe. Hii gari sijui kwa sababu kulingana na vile mimi najua mchungaji wa hana pesa nyingi sana vile.
Hana pesa mingi, lakini vile amenunua gari na manage.
Sijui hili gari limetoka wapi, lakini acheni tumuombe.
Hatujui. Acheni tumuombee.
Masengenyo, umbea.
Sasa nataka niko na conclusion kuhusu wasengenyaji.
Wasengenyaji.
Wasengenyaji, the reason for wasengenyaji ni wivu. Hakuna msengenyaji ambaye husengenya mtu ambaye ako juu yake, ambaye yeye anamshinda.
Thank you.
Siku zote anasengenya mtu ambaye anaona ni kama huyo mtu ako juu kumliko yeye.
Sasa na wivu.
Kwa Kiingereza inasema backbiting.
Biting. That's why they are behind you.
They are backbiting because they are where? They are back at your back, they are behind you. So the best thing for you to do, number one, kama sisi, what we did in such a thing where kila kikundi kinakusengenya. Ukipata mtu mmoja na ujue huyu amesengenya, amesema hivi, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, ita tu wote kando quietly, usiambie huyu naita huyu, hapana. Waite, wakifika ambia mmoja, sasa sema vile ulikuwa unasema huyu akiwa hapa.
Ulikuwa unasema nini? Wanaanza
Hata wahi ataokoka siku hiyo.
Atafu mdomo utaokolewa.
Mdomo ataweka zip, hata sio zip, ataweka welding. Zip unaweza kufungua, ataweka welding na ataokoka na hata wahi sengenya tena.
Yes. Ama aweke super glue.
Mwambie tu Ulisema nini kuhusu dada Jane? Jane, kuna kitu nani alisema, nataka aseme ukisikia ndio tujue alisema ukweli.
Na wewe?
Hata waisengenya tena.
Atainua mikono asarende.
Exactly.
Thank you.
Na kama ni intercessory, ningependa kuambia watu wa Mungu, stop giving everybody your prayer request to pray for you. You are giving them weapon ya kukupiga.
Yes.
The first intercessor ni Holy Spirit. Yesu Kristo ndiye intercessor wetu wa kwanza, na wewe mwenyewe. Jameni, acha kupatia kila mtu. Ukipita tumbo kidogo, mniombeeni. Alafu baada ya kuombea naambia leo kanaumwa na tumbo.
Kanaumwa na tumbo. Sisi Ndio hiyo.
Wacha nitawaambia vile kanapitia. Leo kamelala njaa, leo bwana yake hajarudi nyumbani.
Shindwe kabisa.
So they take advantage. Unless you know somebody and you trust them, don't disclose your weakness to them.
Amen.